Jina langu ni Asha Salim Ali, ni mkurugenzi wa kijiji cha SOS Zanzibar. Sisi tunapozungumzia haki za mtoto, tunazungumzia haki ya mtoto kukua, kulelewa na kukuzwa ndani ya familia. Na kama Wazanzibari tunajua familia sio baba tu na mama. Tunazungumzia kuna shangazi, kuna mjomba, kuna bibi, kuna babu, kuna ndugu na jamaa kwenye ukoo, nao wote ni sehemu ya familia. Kwa hiyo tunachokisisitiza kwenye jamii ni nini? Kuwa turudi kwenye malezi yetu. Tuone mahali muhimu na pa maana zaidi kwa mtoto kukua ni ndani ya familia yake, kwa maana pana kabisa ya familia. Kama baba na mama wako pamoja, basi waendelee kuwakuza na kuwalea watoto wao. Lakini ikitokea bahati mbaya mmoja wao akafariki, basi ni vyema tukasaidia mmoja aliyebaki, kama ni mama, kulea wale watoto. Na hapa ndipo upendo na mshikamano hasa kwenye familia unapojengeka, kuliko watoto hawa tukaanza kusema wapelekwe kwenye vituo. Sisi kama SOS tumejifunza mengi kwenye makuzi na malezi yaliyo vituoni, na kutokana na hayo tuliojifunza, tunaona tuna nafasi ya kuielimisha jamii kuwa turudi tulikotoka. Watoto wanapofiwa na wazazi wao, jamii wasaidie, mashirika na taasisi ziwasaidie. Tunajua wapo wadau wengi wanaosaidia kwa njia ya dini na nyingine. Basi tuelekeze juhudi zetu kuwasaidia hawa watoto kupata malezi ndani ya familia zao. Na kama walioondoka ni baba na mama wote, basi wale walezi waliobakia, kama ni shangazi, ni bibi, ni mama mdogo, tuwasaidie ili wawalee hao watoto badala ya kuwapeleka watoto kwenye vituo. Tuiombe jamii kuwa tuendelee kuwalea watoto kwenye familia zetu badala ya kuwapeleka kwenye vituo. Sisi kama SOS tumejifunza kutokana na hayo na tumeanza kuwaunganisha watoto ambao tunawalea kwenye kijiji cha SOS na familia zao, tukimaanisha kama mzazi hayupo kabisa, basi angalau aende kwa ndugu na jamaa wa karibu, na tukiwasaidia kupitia huko kusimamia maisha yao. Tuiombe serikali. Serikali ndiye msimamizi wetu mkuu. Tuangalie uanzishwaji huu wa vituo ambao umekuwepo mkubwa. Je, tunaanzisha tu kwa sababu na sisi tupate ajira sote? Tunaanzisha kwa sababu tuna nia njema ya kuwasaidia hao watoto? Lakini pia itushauri basi tunapoanzisha kuwa hebu nendeni mkazisaidie familia zao, ziwalee wenyewe, zisimame kiuchumi na zijenge familia zilizo bora kuliko kuwakusanya sehemu moja na kuwatenga na familia zao. Hiyo itakuwa bora kwa maendeleo endelevu ya taifa hili.
Jina langu naitwa Ramadhan Muhammad Ramadhan, ni afisa ustawi wa jamii. Lengo la mafunzo haya ya leo, tumekutana na maafisa ustawi wa jamii wa wilaya zote ambazo ziko hapa Unguja kwa lengo kuu la kuimarisha hii programu nzima ya masuala ya malezi ya walezi au kwa lugha ya kigeni tunaita foster care. Kwa maana hiyo tumeona kwamba kuna gap kubwa katika nadharia nzima ya namna ya documentation ama uhifadhi wa data wa watoto. Kwa mfano, mtoto anapatikana, taarifa zake zikoje, amepatikana kwa tatizo gani, anakaa kwa mlezi kwa siku gani, au tujue kwa malezi mafupi au malezi ya muda mrefu. Kwa hiyo kuwe kuna zile taarifa, na tunaweza kusema ni proper documentation wa mchakato mzima huu wa masuala ya malezi ya walezi kabla ya mtoto hajaingia kwa mlezi, wakati akiwa kwenye mlezi, vile anavyoenda kutembelewa, pamoja na kubaini zile changamoto ambazo anakabiliana nazo mlezi ama mtoto, ili kuona namna gani pia tunaweza kumsaidia.
Changamoto kubwa tunaona jamii kutokuwa na uelewa mzuri zaidi kwenye masuala ya watoto. Baadhi wakipata changamoto kidogo watataka kuwapeleka watoto kwenye vituo badala ya kuwaweka katika familia zao. Tunajua wakati mwingine wazazi labda pengine wanaweza kawa labda wamefariki, lakini haiwi sababu sasa ya kusema labda mtoto tayari umpeleke kwenye vituo.
Wapo wajomba, wapo shangazi, bibi, babu. Watoto wanaweza kulelewa vizuri na wakaendelea kukua vizuri zaidi kuliko kuwakimbiza kwenye vituo.
Naitwa Mariam Hamid Khairi, ni afisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya mjini. Tupo hapa SOS kwa lengo la kupatiwa mafunzo ama kukumbushwa kuhusiana na masuala mazima ya malezi ya walezi. Walezi wa malezi ni walezi ambao tunao katika jamii zetu na wanajitolea kwa lengo la kuwalea watoto ambao wanakumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kutelekezwa, labda watoto ambao wazazi wao wako vifungoni, watoto wanaokinzana na sheria, lakini vile vile watoto wanaokumbana na janga zima la udhalilishaji. Kwa mkoa wa mjini changamoto ambazo tunazipata ahadi ikapelekea kuletewa watoto kwa lengo la kuunganisha kwa walezi ikiwemo kutelekezwa. Watoto wanatelekezwa, lakini vile vile watoto ambao wanafanyiwa udhalilishaji hususan katika familia zao inakuwa ngumu kuwarejesha katika familia zao. Ndipo tunaamua kuwaunganisha na walezi ambapo wanaweza kukaa kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi mpaka pale lile tatizo linapomalizika.